Sikiliza. Punga mkono hivi. Watu wengine hawaelewi damu ya mwanadamu huwa ikifanya nini inafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichokijua, damu ya mwanadamu ikigusana na ardhi huwa inaanza kuongea. Shangilie Bwana kwa makofi. Damu ya mtu, sio ya mbuzi, sio ya mbuzi. Damu ya mtu ikigusa kwenye ardhi inaongeaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Si nimekwambia nafundisha sayansi ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya mwanadamu huwa ikigusa kwenye ardhi inaongeaga. Haya, twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, nimesema nagusa kipengele kile kile tu. Mwanzo 4:10. Sema alifanyia wapi utafiti? Sio mumu katika Bwana. Mwanzo 4:10. Anasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Unasinzia? Anamuuliza, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kain amemuua ndugu yake, damu ikadondoka. Ilipodondoka anamuona Habeli amekufa, sawa, ameshakata roho. Anaangalia huku, anaangalia kushoto, anaangalia kulia, hakuna anayemuona. Mungu yuko mbinguni. Damu ilipogusa kwenye ardhi inaanza kuongea. Mungu anaposikiliza hivi kutoka kwenye ardhi, anasikia sauti inaongea. Sauti ya nani? Sio ya Habeli. Habeli ameshanyamaza, lakini damu yake inaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema umefanya nini? Damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Ndiyo maana waliookoka, wacha Mungu, wasomi wa Biblia, huwezi kumnyoshea ndugu yake kisu, mwiko, mwiko. Mwe mnagombania shamba, mwe mnagombania pesa,